Karibu katika maombi maalum ya kuondoa roho chafu. Pengine umevamiwa na roho za shetani na zinatesa maisha yako kwa kujua au kwa kutokujua. Iko neema ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kupitia sauti hii utaenda kufunguliwa. Utaenda kumuona Mungu na kumtukuza Mungu kwa yale ambayo anaenda kutendea. Jambo la msingi ni kuamini tu. Imani ndio kila kitu katika maombi. Imani ndio msaada wetu. Imani ndio inaofanya mtu kuweza kupokea na kuinuliwa kwa kile ambacho unakihitaji mbele za Bwana. Basi jiwekee mkono, weka mkono kwenye kichwa chako, ishara ya kuungana nami katika maombi. Neno la Mungu nasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Huo mkono sio wa kwako, umeungana na mkono wangu hapa nilipo kwa njia ya imani, na utaenda kuona Mungu anakufungua. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, asante kwa kibali na wakati mzuri kama huu. Naenda kuomba kwa ajili ya mtu huyu na kwenda kuondoa kila roho chafu ambazo zimemvamia, kila madhabahu ya giza ambayo inakaa ndani yako inaenda kukuachia kuanzia sasa. Nafungua anga la maombi mahali ulipo. Nafungua malaika wa moto, malaika wa vita. Na nafungua nguvu ya Mungu itakayoenda kuteremka mahali hapo, kisiwepo kizuizi chochote kwa jina la Yesu. Baba, kwa neema ambayo umeweka ndani yangu, sauti hii naigeuza isiwe sauti ya kawaida, iwe sauti kama moto, iwe sauti kama parapanda, iwe sauti kama ngurumo, iwe sauti iliyobeba silaha zote za kiroho katika jina la Yesu Kristo. Kwa mkono huu ambao nimeinua hapa, najiconnect na mkono huu ambao ameweka kwenye kichwa hicho. Ewe roho chafu uliyekaa ndani ya mwili huu, uliokaa ndani ya mwili huu, na kuamuru kwa jina la Yesu. Fumba macho yako vizuri, fumba macho yako vizuri. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Ewe roho ya giza, na kuamuru sasa. Haya, ondoka, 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 ondoka. Roho chafu, roho chafu, roho chafu, roho chafu. Unanisikia? Unanisikia? Toka, toka, kamatwa. Hiyo nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka. Chomoka, toka kwa jina la Yesu. Hiyo roho inaondoka, hiyo roho inakuachia, inakuachia sasa, inakuachia sasa. Iliyokaa kwenye macho, iliyokaa kwenye macho, toka, toka kwenye kichwa hicho, toka kwenye mwili huu, toka, moto kwa jina la Yesu, teketea, toka nguvu za giza, toka kila nguvu chafu, zikuachie sasa, chomoka, chomoka, roho za uharibifu, mavamizi na mashambulizi yaliyokushambulia, mapepo, majini, panda, ondoka, panda, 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 chomoka, toka cha maisha yake, toka cha maisha yake, toka cha maisha, toeka kila mahali ulipokamata, kila sehemu ulipofunga, unachomoka. Uliyekamata miguu, uliokamata nyayo, toka, achia nyayo za miguu, toka, achia hatua, toka, achia hatua. Unayezuia hatua, unayezuia kwenda mbele, unayezuia kwenda mbele, unayezuia majibu yake, unayezuia hatua zake, chomoka we pepo, toka we roho chafu, kamatwa, roho za mizimu, roho za misukure, toka, roho za kuzimu, toeka, roho za makaburi, toka kwa jina la Yesu. Na kutenganisha na hizo madhabahu, na kutenganisha na hizo roho za giza, zinaachia sasa, zinaachia sasa, zinaachia sasa. Hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka. Kamatwa, kamatwa, fire, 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 fire. Unetesa maisha mtu huyu kwa kumpa mandoto mabaya, pigwa, pigwa sasa, pigwa sasa, chomoka. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu inashuka. Naona kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa sasa. Hiyo nguvu inafungua kila unayesikia, hata kama ni jirani yako anasikia. Iko nguvu inatembea sasa, iko nguvu inatembea sasa. Kwa mamlaka niliyopewa, nashusha upanga wa moto, nashusha upanga wa moto, ufyeke hizo roho za giza. Fyekwa, fyekwa, pigwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Natuma nguvu, nguvu, rike pekatariado. Nguvu ya Mungu ishuke, nguvu ya Mungu ishuke, iyeyushe hizo roho za giza. Chomoka, roho za uharibifu, roho za mauti, roho za mafarakano, kiburi, toka, toka, roho za hasira, chomoka kwa jina la Yesu. Na kutamkia ufungulivu. Yes, yes, naona nguvu inashuka, naona ufungulivu unashuka ndani yako, naona roho zinakuachia za giza, naona nguvu za giza zinakuachia, zinakuachia hizo, zinakuachia hizo. Piga kelele, ondoka, chomoka, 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 chomoka. Toka na matatizo yako, toa kile ulichoweka ndani ya mwili huu, ondoa vyote kile ulichoweka kwenye mwili, kwenye sura, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye tumbo, chochote ulichokipanda toa, toka kwa jina la Yesu. Na kataa uzito wote uliowekewa, toeshwa kwa jina la Yesu, toeshwa kwa jina la Yesu, toeshwa kwa moto, toeshwa kwa moto, toeshwa kwa jina la Yesu. Ninapiga roho za giza, napiga mashambulizi ya kuachie kuanzia sasa. Pokea ufungulivu, pokea amani, pokea ushindi, pokea kibali, pokea kuinuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia na amekubariki kupitia maombi haya. Unatamani uendelee kuwasiliana nami, nimekuwekea namba ya WhatsApp kwenye skrini yako ili uendelee kuwasiliana nami moja kwa moja, lakini pia usiache kunifuatilia kwa njia ya YouTube na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Mungu akubariki.
Uwe na wakati mzuri.